Baada ya mchezo mashabiki pia mnapata nafasi ya kuweza kutoa kile ambacho mmekitazama katika mechi hii ya leo ambayo imetoka sare 2-2 dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji. Umetazamaje mchezo kwako?
Mchezo ni mzuri. Mimi naitwa Omary Mashauna, mjumbe wa vilabu wilaya ya Chunya, mjumbe wa bodi ya KenGold wilaya ya Chunya. Mchezo ni mzuri, wamecheza vizuri, wameendelea kujitahidi kujiimarisha. Pointi 5 sio mchezo kwa mechi 9, tuna mechi 2 hapa Coastal na Prison. Tunaomba washabiki wajitoe, wadau wajitoe, tuje tufanye tuhamasike, tuje tuiletee washabiki. Naomba wajitoe, wakishaona washabiki wachezaji watatoka. Lakini mchezo ni mzuri, wachezaji wamecheza vizuri. Tunaomba sana mpira wa mdomoni usiwepo, huo mpira wa uwanjani. Tunaomba mpira wa uwanjani.
Na nini hasa ambacho kinakwamisha labda mashabiki kuweza kujaa uwanja? Naona nyinyi mmejitokeza baadhi, lakini wako ambao mashabiki wengi tutahitaji kuona Chunya hapa, hata Costa zaidi ya 5 zinakuja kuweza kusupport timu, lakini hicho hakijafanyika. Nini hasa kinakosekana?
Kinachokosekana ni hicho wenyewe mpira wa Chunya huko hivyo wanataka matokeo mapema. Hawaangalii timu ina ubora gani na timu imeanziaje. Hii timu ilikuwa championship ndio inaingia mara ya kwanza Chunya, na ndio tunaipokea kwa nguvu kubwa ili isishuke. Mwakani tutakuwa vizuri, wangekuwa wanakuja kuisupport kuwa mwakani tutajitengeneza isishuke daraja. Ukiweka nguvu ya kusema siwezi nikaenda timu inafungwa, sio mzalendo. Mzalendo unatakiwa ujitoe, uangalie kuna mazingira gani. Chunya ndio timu ya kwanza toka wakoloni mpaka saizi. Mtu mmoja kupandisha timu sio mchezo. Ana timu under 20 saizi iko Mtwara, ana timu ya kubwa saizi, amelipa mishahara jana au wachezaji, analipa na watoto kulisha. Kwa hiyo tunatakiwa tumsupport kwa nguvu wadau. Tuna hela nyingi sana Chunya, tunapata mpaka bilioni 26, bilioni 2, tuna hela nyingi, tuna uwezo wa kufanya hivyo, lakini tusikubali wale matajiri wanakuwa wanakata moyo. Unapokata moyo huwezi kutafuta. Kwenye kutafuta kuna vitu vya namna hiyo. Kama unatafuta ni vitu namna huyu katuletea mchezo Chunya ambapo kulikuwa kuna timu ya ligi kuu, saizi kuna timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tunatakiwa tumsupport washabiki. Tukisema tunakuja uwanjani ajili ya kufungwa ni kosa. Mshabiki mwenyewe unajua mpira, mwenyewe mpitia mpira, lazima hivi vitu vitokee. Yanga anafungwa, Simba anafungwa, Azam anafungwa. Ni uzalendo unatakiwa uumie nchi nani Chunya yetu, tuumie na uzalendo, tusiuende kwa kukurupuka wala kwa matokeo. Haya matokeo nao wanacheza na sisi tunacheza. Kwa hiyo mimi naomba washabiki, kama tunatoa gari tutoe gari 8, kama tuna sapoti wa matajiri tunaomba wadau kama na magari watoe, wasilete vigugumizi kusema tumemwachia timu, sijui tumefanya nini. Mkimwachia timu tunaoibika ni sisi wote Chunya. Hakuna mtu mwenyewe anaibika zaidi ya sisi wote Chunya, chama cha mpira, mkurugenzi, sijui nyie wadau wote tu tunaibika sisi. Sisi tunatakiwa tujitoze kwa wingi.
Imani yako ni nini sasa na KenGold hii?
Imani yangu hatuwezi kushuka daraja. Imani yangu mechi 2 3 tutapanda, tutakuwa juu. Kuna watu watatubadili. Mpira una saikolojia, unaweza kawa mwisho afu baadaye ukawa 4. Kwa hiyo mpira ni matokeo, mpira ni kamari. Kwa hiyo tunachoomba wajitokeze kwa wingi.
Na mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prisons, neno lako?
Neno langu kwa Tanzania Prison ni wakae vizuri. Wakae vizuri, timu ambayo ina matokeo madogo na point ndogo, wakae vizuri, natafuta kujingwasua huku chini. Kwa hiyo wakae vizuri, Prison wote ni watoto wa nyumbani, sisi Chunya, wenyewe wako Mbeya, wakae vizuri na tunaomba mpira utakuwa mzuri, utakuwa mzuri kabisa kabisa.
Wana KenGold wanatuma salamu kwa Tanzania Prisons. Mchezo ambao unafuata utapigwa katika dimba hili hili la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Lakini kubwa, mashabiki toka Chunya, mashabiki toka jiji la Mbeya na nyanda za juu kusini kwa ujumla wametakiwa kuhakikisha kwamba wanaipa support kwa kiasi kikubwa timu ya KenGold.